Mmoja ya waasisi wa bara la Amerika, Benjamin Franklin, aliwahi kusema kwamba many people die at 25 but are not buried until they are 75, kwamba watu wengi huwa wanakufa katika umri wa miaka 25 lakini huwa hawazikwi, wanaishi na wanakuja kuzikwa katika miaka ya 75. Benjamin Franklin alikuwa anamaanisha nini? Alikuwa anamaanisha kufa kuto kuzalisha tena, kufa kuto kuwaza maendeleo zaidi, kufa kuto kuwa na hatua nyingine mbadala, kufa kimawazo, kufa kiimani. Yani watu wanatembea lakini they have no more, yani wanatembea lakini kwenye hii dunia wanakuwa hawana kitu kipya cha kuweza kufanya, wanakuwa hawana umuhimu wa kuweza kufanya jambo jingine jipya katika maisha, lakini wanaendelea kuishi, wanaonekana na watu wanaona kama wapo hai, lakini wanakuwa wamekufa kwa mjibu wa Benjamin Franklin. Siku ya leo nitakuonyesha watu wanne ambao wamekufa kwa mjibu wa Benjamin Franklin, lakini bado wanaonekana mtaani. Kama ni mara yako ya kwanza kuingia kwenye channel, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Tuendelee kuwa pamoja katika mambo mengi ambayo nitakuwa nakuwekea kwenye hii channel, na mimi ni Mwalimu Jonathan Kwizera.
Hii ni 200 Online TV. Subscribe, bonyeza alama ya kengele, like na share na mwenzio.
Mtu wa kwanza ambaye amekufa lakini bado anaonekana mtaani ni yule mtu anayeishi pasipo kujua kusudi la kuishi kwake kwenye hii dunia. Yaani yeye yupo yupo tu, hajui kusudi na dhumuni la kuumbwa kwake kwenye hii dunia. Yaani hajui afanye nini. Na Dr. Myles Munroe kipindi cha uhai wake aliwahi kusema kwamba the most tragedy in this planet Earth is not death as many people think, but the most tragedy in this planet Earth is life without purpose. Kwamba hatari kubwa katika hii dunia sio kifo kama watu wengi wanavyofikiria, lakini hatari kubwa katika hii dunia ni maisha yasiyokuwa na kusudi. Yaani Myles Munroe aliona kuishi pasipokuwa na kusudi ni hatari kubwa kuliko hata kufa, kama vile alivyosema Martin Luther King Jr. kwamba it's better you die with the living idea than living with the dead idea, kwamba ni bora ufe ukiwa na mawazo yanayoishi kuliko kuishi ukiwa na mawazo yaliyokufa. Kwa hiyo mtu wa kwanza anayeonekana mtaani lakini aishakufa zamani ni yule mtu ambaye anaishi kwenye hii dunia pasipokuwa na kusudi la kuishi kwenye hii dunia. Mtu wa pili anayeonekana mtaani lakini aishakufa zamani ni yule mtu anayeishi maisha yoyote na hali yoyote kulingana na hali inavyotokea na matukio yanavyokuja, huwa hana mipango madhubuti ya kuweza kuepukana na hali yoyote inayoweza kumkumba kwenye maisha yake. Yaani yeye kukicha kumekucha, usiku ukiingia umeingia, mwaka unakata, miezi inaenda, yani yeye huwa hana mipango mbadala ya kuweza kubadilisha hali ya maisha yake. Yani hajui ni kitu gani afanye kwa wakati gani, huwa hana mpango wowote katika maisha yake. Huyo ni mtu ambaye amekufa lakini bado anaonekana mtaani. Mtu wa tatu ambaye amekufa lakini bado anaonekana mtaani ni yule mtu ambaye anaishi lakini hawezi kuwa na maamuzi binafsi juu ya maisha yake. Yani hawezi kuwa na maamuzi binafsi kwenye maoni yake, hawezi kuwa na maamuzi binafsi ya matumizi ya muda wake, hawezi kuwa na maamuzi binafsi kwenye kazi yake, hawezi kuwa na maamuzi binafsi namna gani aweze kuendesha maisha yake. Yani yeye yupo anakuwa controlled na watu, aende wapi, afanye nini, aseme nini, yupo tu wanamremote. Huyo ni mtu ambaye amekufa lakini bado anaonekana mtaani. Mtu wa nne anayeonekana mtaani lakini ameshakufa zamani ni yule mtu anayeishi maisha ya kuiga. Ni yule mtu ambaye hawezi kuwa na jambo jipya la kufanya katika maisha yake. Kila kitu anafanya kwa sababu watu wengine huwa wanafanya vile anavyoona. Ni yule mtu ambaye anaweza kufanya makosa, lakini ukimuuliza kwa nini kafanya, akakwambia nafanya hivi kwa sababu na mtu mwingine kafanya. Ni yule mtu anayefanya vitu kwa sababu jamii fulani inafanya kwa standard zile zile. Hawezi kufikiria jambo la kuweza kufanya yeye kama yeye, akasimama yeye kama yeye, akaanzisha yeye kama yeye. Anafanya jambo kwa sababu mtu mwingine Kafanya. Huyo ni mtu ambaye amekufa lakini bado anaonekana mtaani. Mimi nachokiamini, Mungu aliyeumba anaweza kufinyanga upya, anaweza kuhuisha hata kile kilichokufa kikarudi katika uhai wake, hata kile ambacho hakizalishi kikaanza kuzalisha upya, hata kile ambacho kimekata tamaa ikaanza kupata hali ya kuweza kufanya kazi. Hivi jifikirie, mtu aliyetengeneza ndege ili ndege itumike kwa ajili ya kubeba abiria, leo hii angekuwepo na ndege aliyotengeneza ili ibebe abiria haibebi abiria, angejisikiaje? Hivi jifikirie mfano Alexander Bell aliyetengeneza simu kwa ajili ya mawasiliano, kama alitengeneza ili iweze kufanya mawasiliano afu hiyo simu ikawa haifanyi mawasiliano na yeye yupo hai, ni namna gani ambavyo angejisikia? Obvious, angeumia kwa sababu kusudi la kutengeneza hiyo simu, jitihada alizozitumia, nguvu, muda na nini, angeona kama kavipoteza wakati alipokuwa anatengeneza hiyo simu. Sasa wewe jifikirie, ambaye ni product ya Mungu. Mungu kakuumba kwa kusudi la kutumika na kupitia kutumika kwako yeye apate utukufu. Lakini unaonekana upo lakini huna umuhimu na manufaa katika hii dunia. Namna gani ambavyo Mungu anafurahia uwepo wako kama kusudi lake lilikuwa ni wewe kutumika kwa ajili ya utukufu wake, lakini haufanyi vile ambavyo inastahiki kufanya, haufanyi sawasawa na kile alichokipanga uje ukifanya kwenye maisha yako. Siku ya leo tambua utendaji kazi wako mzuri, thabiti, kujiamini kwako, kutenda zaidi, kupambana kwako ni kwa ajili ya kurudisha utukufu kwa yule aliyekuumba, Mungu aliye juu. Kuanzia leo nakuombea Mungu akakutie nguvu, akakuhuishe kwa mara nyingine, akakutie nguvu, akakuinue katika viwango vingine katika maisha yako, na usionekane umekufa ukiwa bado unaonekana mtaani. Na ninaamini inawezekana kwa sababu Mungu huwa hashindwi na jambo lolote. Mimi ni Mwalimu Jonathan Kwizera. Usisahau kusubscribe hapo chini na kubonyeza alama ya kengele ili tuendelee kuwa pamoja katika mada kede kede ambazo nitakuwa nakuwekea. You are the spam that on the list and the top is for you. Thank you.
Hii ni 200 Online TV. Subscribe, bonyeza alama ya kengele, like na share na mwenzio.